Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji bwana, leo tumerudi tena kwa mara nyingine kwa ajili, lengo na nia na madhumuni ni kuzungumza na mlinzi wa mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana. Hapa ni Konde Village, inazungumzia Salasala jijini Dar es Salaam. Tunazungumza hapa, tunapiga naye story kwa mara nyingine tena. Nadhani kama umecheki interview ya kwanza, tumeona maoni ya watu kama ninavyosemaga kwamba waga tunafuatilia kila comment, basi ni kweli. Sasa leo tunataka tuzungumze naye mada ya Paula, sorry, mada ya KAJALA. KAJALA bwana ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka kwamba ana mpango wa amempeleka Harmonize kanisani, yani wametoka kanisani, ikiwa leo ni Jumapili, siku ya Jumapili leo mnamo tarehe ngapi leo? Leo ni kama tarehe 11, ikiwa ni Jumapili, siku ya Wakristo kwenda kanisani, basi KAJALA ametoboa siri kwamba wametoka kanisani akiwa na Harmonize. Tumeona picha nyingi sana zikiwa zinapita, tumeziona mitandaoni sasa hivi zimesambaa sana na watu wameshtushwa na hili swala. Sasa wao wanakaa hapa hapa Konde Village hapa Salasala, na hapa tuko na mlinzi atatupa explanation, maelezo zaidi kiundani kuhusiana na situation hii. Lakini kabla ya yote lazima tumjulie hali, tujue nini kimehappen kati ya interview hii ile iliyopita na leo hii. Bwana, mambo vipi?
Bwana kaka, kwema za kwako bwana?
Fresh kabisa bwana, mishe zinaenda.
Nashukuru Mungu zinaenda kwa sijui kwa upande wako.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli. Jumapili ya leo tunataka tukuulize kwanza kabisa maendeleo na ile interview tuliyofanya mara ya kwanza kabisa kuhusiana na swala la wanajeshi kuingia hapa nyumbani kwenu hapa Konde Village, sehemu ambayo wewe unafanya kazi. Kuna chochote kimetokea baada ya wanajeshi kuja? Kuna kingine labda kimehappen hivi karibuni?
Kuna kipya ambacho kimehappen ila ni mambo tu ya mitaani. Unajua hapa Salasala bwana, majirani wenzetu wameona hiyo clip imeenda viral na wamezungumza kwa wema, sio kwa ubaya. Ndio. Ndio.
Ni kipi sana sana amekuwa akikizungumzia?
Wameniambia tu kwamba umefanya interview nzuri ila usitoe siri za kambi, yani siri za nyumbani kwako kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Ndio.
Na labda kuna watu tumefanya nao interview, tumezungumza nao labda. Je, Harmonize kwanza yeye mwenyewe amelichukuliaje hili swala labda, au video yeye hajaziona zimezosambaa interview mtandaoni kwamba umefanya interview ukazungumzia vitu vya hapa na pale?
Nadhani hajaona, lakini ni ubize tu wa kwake, lakini watu wanaanza kumwambia kwa sababu leo alivyopita hapa asubuhi aliniambia bwana, na mazungumzo na wewe, nasikia umefanya interview, nataka niione na vitu kama hivyo. Ndio.
Kitu kingine ambacho nataka nikuulize ni kwamba kuna baadhi ya watu, kuna jamaa tunafanyaga naye interview pia anaitwa Mr. Pimbi, amedai kwamba wewe yani Harmonize amefuatwa na maaskari kwa lengo la kuzuiwa kutumia jina lile la jeshi, yani asitumie jina la jeshi katika kazi zake za kimziki. Unavyoona wewe, kuna uwezekano kweli ikawa ni kweli au vipi?
Hapana. Sasa Mr. Pimbi ni nani? Mr. Pimbi anahusika vipi kwenye hii nyumba? Na mimi ndo niko hapa. Mimi ndo niko hapa, nafungulia watu, nafungulia wao wanajeshi waliokuja. Mr. Pimbi hayuko hapa. Sasa hiyo kauli anaitoa hivyo inaonyesha kama yeye yuko hapa. Sio kweli, sio kweli. Ndio.
Na je, labda tumeona Harmonize bwana ameachia sasa hivi, tukiachana na hizo drama zote, tukizungumzia upande wa pili hapa ni kwamba Harmonize bwana ameachia ngoma mbili. Mtu mzima Konde Boy ameachia ngoma mbili mfululizo. Ye mwenyewe amesema kabisa kwamba yeye na management yake, nikimzungumzia KAJALA Masanja, wamedai kwamba hii ni double release ya ngoma mbili, kuna Ameloa na kuna Ntaubeba. Bwana, hizi ngoma zishaashiwa, zimeachiwa kwa upande wa Boomplay kule, mambo ya audio kwenye upande wa audio vision tayari zishaachiwa. Je, kwenye hizi ngoma kama umepata nafasi ya kuzisikiliza, unahisi kwamba ipi ni kali?
Mimi nimepata nafasi ya kusikiliza. Zote ni kali ila moja naona kwa upande wangu mimi ni kali zaidi.
Ngoma ipi?
Ameloa. Ameloa bwana, nimeikubali mno. Na kama nilivyokuambia juzi, sisi ni watu wa kwanza ambao tulipata nafasi ya kusikiliza kionjo, na ilivyotoka tumepata nafasi ya mapema kabisa kusikiliza vizuri kabisa nyimbo hii. Kwa hiyo tumegundua wazi kabisa kwamba hii ngoma Ameloa bwana, kwa upande wangu mimi ni ngoma kali na ina bamba kinoma noma. Ndio.
Na kwa hizi ngoma mbili unavyohisi wewe ni kwamba ikitoka video labda ile dancing style ambayo tunamuona Kajala na Harmonize wakiwa wanacheza, unaionaje ile dance style, ni kali au vipi?
Ile ni kali kiukweli na challenge inafanyika. Mimi mwenyewe nakwambia hivi, mimi mwenyewe juzi nyinyi mlivyoondoka hapa, nilivyoenda nyumbani nikasema hivyo, nikamwambia yule mama watoto, mama tupige challenge na sisi Ameloa, tukaipiga bwana. Nikaja kumwonyesha bosi, bosi akubali kinoma. Yaani Konde Boy amesema hii kali. Kwa hiyo ile challenge bwana iko vizuri na ile style ya kucheza iko vizuri mno. Kwa hiyo sio jambo la kitoto. Ngoma ni kali, ndio.
Naam. Na kwa kazi kama ile ambayo imetoka ya Ameloa, unahisi kwamba video kuna hiyo Ameloa na Nitaubeba, unahisi kwamba video ipi kama ndo ungekuwa ndo umepewa hiyo nafasi, video ipi itangulie kutoka?
Mimi kama ningepewa nafasi, ningeshauri kwamba Ameloa ndio hiyo ya kwanza. Kwa sababu hata ukiangalia katika uachaji wa vionjo Ameloa ndio imeanza. Kwa hiyo tuipe time hii hapa Ameloa, kwa sababu ni ngoma ambayo imeteka mashabiki wengi na mashabiki wengi wanataka kuiona video yake. Sasa ikiwa vizuri zaidi tukiachia video yake. Ndio. Tuanze na Ameloa, tuanze na Ameloa. Ndio.
Naam. Bwana, kuna watu wamekuwa wakijaji au wakizungumzia sana hizi ngoma mbili ambazo zimeachiwa hivi karibuni, japokuwa zimeachiwa katika format ya audio, kati ya Ameloa na Nitaubeba. Kila mtu amekuwa na maneno yake, lakini watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba Ameloa ni wimbo kama vile dongo, wimbo fulani hivi wa kumpondea mtu, na watu wamekuwa wakisema kwamba ule wimbo bwana unamuhusu Rayvanny kwa sababu neno tu hilo lilivyosemwa hivyo Ameloa, linamaanisha kama mtu ambaye ameshindwa au yani amekwama kwa namna moja au nyingine, na watu wamekuwa wakiona kabisa kwamba Rayvanny kama vile amekwama, amerudisha mpira kwa kipa na kurudi Wasafi. Unavyoiona wewe hii ngoma ya Ameloa kweli ni dongo kwenda kwa Rayvanny?
Unajua bwana, Tanzania tuna ile uhuru wa kuongea, freedom of speech. Sasa kwa ngoma hii Ameloa kila mtu ana mawazo yake, na uwezo ukazuia mawazo ya mtu mwingine kwako wewe. Watu wanasema hivyo kwamba ni dongo, kuna baadhi wengine wanasema sio dongo, lakini mimi ninavyoona sio dongo kwa mtu yoyote. Hii ni ngoma ambayo Harmonize ameitoa moja kwa moja kwenda kwa Kajala ama moja kwa moja kwenda kwa watoto wa kike. Unajua, yani katuimbia sisi watu wazima. Nadhani watu wazima wenzangu tunaelewa maana Ameloa ni nini maana yake. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ametuimbia watu wazima wote. Sio dongo, sio dongo. Ndio.
Kwamba ngoma ya Ameloa sio dongo, ni ngoma ambayo inawahusu au watu wazima watakuwa wameelewa. Hebu tufafanulie kidogo tupate hata mwanga kwamba hii Ameloa maana yake ni nini?
Ukiangalia tu hicho neno lenyewe tu Ameloa ni kwamba moja kwa moja watu wazima hapa wanapata picha kwamba mambo yale ya faragha. Mambo yale faragha, ukiwa wewe na mwenzi wako, moja kwa moja unaweza kuelewa kwamba nini maana yake Ameloa. Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio. Nani watu wazima watakuwa washaelewa. Ndio, lakini sio dongo, sio dongo. Tuelewane hapo, sio dongo. Ndio.
Naam, katika ngoma hii bwana kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea tokea sana. Tumemwona bwana, tumeona Harmonize na Paula pia wameelewana. Paula amemuita Harmonize baba. Hili swala unalizungumziaje bwana?
Hilo swali ni zuri mno. Na katika vitu ambavyo mimi mwenyewe vimenifurahisha kuona hiyo kauli kutoka kwa Paula kwenda kwa Harmonize kwamba mwenyewe mtoto amekiri kwamba huu ni baba. Huenda akawa sio babake mzazi, ila kutambua tu ile thamani kwamba huu ni baba, yani ni mtu ambaye anatembea na mama yake, ni jambo zuri sana. Ushaelewa? Kwa hiyo ni jambo zuri na inaonyesha wazi kabisa kwamba Paula sasa amekuwa na yuko mature enough. Ndio.
Naam, tukimzungumzia Paula, tumeona ukiachana tu na kumuita baba, amekuwa akicheza sana ngoma za Harmonize, na moja kati ya ngoma ambazo anaonyesha kabisa kwamba anazipenda ni ngoma ya Deka ambayo amefanya na wa Mabantu. Hili swala labda wewe ukiwa kama mwanafamilia hapa Konde Village umelionaje?
Swala ni zuri na tutafute muda tutazungumzia vizuri swala la Paula vizuri. Tutafute muda siku nyingine, sio kwa leo. Tutazungumza vizuri swala la Paula na nitatoa vitu vingi kama siri, na nitatoa vitu vingi kama vinavyohusu Paula na familia nzima ya Konde Gang. Ndio.
Bwana, kuna jamaa anaitwa Mr. Pimbi anadai kwamba wale maaskari waliokuja hapa Waliokuja hapa wiki iliyopita, nadhani hili swali kama sijakuuliza ni kwamba amedai kwamba wale maaskari bwana wamekuja kumzuia Harmonize kuhusiana na swala zima la kutumia jina la jeshi, yaani kitendo cha mtu mzima Konde Boy kutumia jina la jeshi ni kwamba maaskari wamekuja kwa ajili ya kumzuia asitumie tena katika shughuli zake za mziki. Ili swala labda umeshadokezewa, kwa sababu wewe unazungumza na watu wengi sana hapa karibu, hapa hapa Konde Village, labda mameneja, wafanyakazi wenzio, ili swala labda kuna rumors ambazo zimekuwa zikitembea kwamba kweli Harmonize amezuiwa kutumia jina la jeshi na wale maaskari.
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Na labda niseme kitu kimoja. Mr. Pimbi yeye taarifa amepata wapi? Cha kwanza. Alafu cha pili kwamba Konde Boy kama angekuwa na uhasama na jeshi la Kujenga Taifa, yani JWTZ, sisi hapa tungefahamu, kwa sababu wasingekuja ki friend, wangekuja kishari. Unajua, kwa sababu wale ni watu wa serikali na wana nguvu kisheria. Sasa wangekuja kinguvu na wangesema kimamlaka kwamba swala hili hatutaki. Sasa Mr. Pimbi anapata wapi nguvu za kusema hivi kwamba wamekuja wanajeshi hapa wanazuia kwamba jeshi asitumie jina hilo? Inatoka wapi hayo maneno? Kwamba Mr. Pimbi inabidi atulie na afanye upande wake. Yaani upande wa Konde Gang ya muhusu na si familia hii. Sasa namshangaa kuona anaongea vitu kama hivyo ambavyo yeye anavitoa wapi wakati hata humu ndani hapajui vizuri. Ndio.
Bwana, tukimzungumzia Harmonize nataka tuzungumzie zaidi issue ya wazungu wanasema daily routine, yani tabia yake ya kila siku. Hebu tupe kama ratiba hivi ya Harmonize, kwa sababu wewe ukiwa kama mlinzi hapa bila shaka kila kinachoendelea humu ndani wewe unakifahamu. Je, asubuhi akiamka, maana sisi tunaonaga tu mara clip anamuita Zuena mara nini. Hebu tupe ratiba ya Harmonize inakuwaje kwa siku ya kawaida?
Cha kwanza kabisa mimi nikimwonaga bosi hapa akiamka, cha kwanza kabisa moja kwa moja anajiandaa, lakini namuona anapanda kwenye gari yake ndogo ile Range ile nyeupe akiwa amebeba begi, lakini mavazi yake moja kwa moja amevaa mavazi ambayo anaenda sehemu kama kufanya mazoezi. Kwa hiyo ratiba yake ya asubuhi ni kwamba akitoka hapa anafanya mazoezi, anakaa kwa masaa mawili masaa matatu, anarudi hapa nyumbani na ratiba zingine zinaendelea. Lakini ratiba yake ya kwanza kabisa akiamka baada tu ya kupiga mswaki, moja kwa moja aenda mazoezini. Ndio. Hiyo ndio ratiba ya kila siku. Lazima afanye hivyo akiwa na KAJALA. Ndio.
Naam. Na kitu ambacho bwana tumezungumzia hiyo issue ya ratiba au lifestyle ya mtu mzima Konde Boy ni kwa sababu ya hii video. Kuna video hapa imesambaa bwana mitandaoni. Hiyo ndo moja kati ya hilo ndo lengo kubwa ambalo limetuleta tena leo hapa, tumekuminya hapa pembeni tuzungumze. Ni kuhusiana na hii video ambayo imesambaa ikimwonyesha Harmonize akiwa anacheza, lakini akiwa anacheza yuko na KAJALA. Lakini ukiachana tu na kucheza na KAJALA, vile vile tumemwona Harmonize akiwa amepiga picha na KAJALA nyingi sana. Na KAJALA ukiangalia mavazi yake, amevaa mavazi fulani hivi ya heshima, na Harmonize pia amependeza, amevaa nguo fulani hivi za heshima kweli kweli, kama vile ameenda ukweni. Lakini kwa mujibu wa KAJALA katika Insta story yake amevujisha siri kwamba Harmonize yeye ameandika kwamba yeye, mimi nikiwa na kijana wangu tukiwa tumetoka church, yani wametoka kanisani. It means kwamba Harmonize yeye na KAJALA wametoka kanisani. Hili swala limewashangaza watu wengi sana. Hebu tuambie kwanza, je, leo hii Jumapili leo mapema tu asubuhi, Harmonize aliondokaje hapa? Yaani hali ilikuwaje? Na je, alishawahi kukugusia kwamba anaenda kanisani au ana utaratibu huo?
Kiukweli utaratibu huo kwenda kanisani Harmonize hana. Labda ujue tu la kwamba Harmonize jina lake halisi ni Rajabu. Ushafahamu? Na ukiangalia jina la Rajabu lipo katika upande wa Kiislamu cha kwanza. Sasa utagundua wazi kabisa kwamba Rajabu na kanisa ni vitu viwili tofauti. Rajabu ni upande wa msikitini. Umeona? Sasa ukiangalia kwa upande huo ni kwamba ratiba yake yeye ni kutoka asubuhi kwenda mazoezini, akirudi hapo anafanya mambo mengine na maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa leo alienda mazoezi asubuhi sana, akarudi hapa wakajiandaa, nikaona amevaa kaunda suti bwana. Mimi nikamshangaa kwanza kwa sababu sijawahi kuona mavazi yale akiwa na pia siku ya Jumapili. Nishazoea Jumapili anakula pensi na kaosha au nayo t-shirt na chini laba, lakini leo sasa akapiga kaunda suti chini kala mkojo mmoja matata sana. Ushaelewa? Na bibie bwana, bibie KAJALA akapiga sketi yake moja matata nzuri, safi. Nikawa nimeingia kwenye lenji ile nyeupe ile. Nikafungulia. Kama sijafungulia nikamwambia bwana bosi, Leo wapi ndugu yangu, mbona naona umekula vitu vikali? Umeona bwana? Aya bwana, ndugu yangu bwana, na mimi naenda church.
Yaani Harmonize mwenyewe amefunguka kwamba anaenda church.
Mimi nikashangaa bosi, samani bwana. Samani sana kama nitakukwaza. Unaenda church wewe au unampeleka KAJALA? Nikamuuliza hilo swali. Akaniambia mimi nampeleka KAJALA, lakini na mimi naenda kanisani. Hebu nifungulie geti bwana, niwahi bwana ndugu yangu. Nikamwambia ndugu yangu mimi siwezi kukufungulia geti. Napiga maswali mawili kwanza, alafu nakufungulia geti lako naondoka. Sawa, sawa. Unajua Harmonize anapenda masiala fulani hivi. Kwa anajua kama tunataniana. Lakini tunavyotaniana kuna vitu mimi ananigea. Maswali anavyonijibu mimi kuna vitu navielewa sasa. Unaona, akaniambia basi uliza maswali yako mawili tuwahi, niwahi tuna kanisani na bibi hapa. Nikamwambia cha kwanza sasa. Swali la kwanza ni kwamba wewe la ajabu, kanisa wapi na wapi? La kwanza hilo. La pili, sijai kukuona siku zote. Jumapili zote za nyuma sijai kukuona wewe unaenda kanisani. Leo imekuwaje? Akacheka sana. Akaambia mdogo wangu, mapenzi huyajui. Naomba nifungue geti niwahi. Da!
Hilo ndo jina, hilo ndo jibu la Harmonize.
Hilo ndo jibu la Harmonize. Akaniambia tu mapenzi huyajui. Naomba nifungue geti niwahi. Da, mimi nikawa sina cha kufanya. Inabidi nifungue geti niondoke. Nikasema huyu akirudi sasa nitapata nafasi nyingine ya kuongea naye vizuri. Na kumchombeza chombeza. Nijue imekuwaje kuwaje na kwa nini alinijibu vile. Ndio swali langu hilo. Ndio. Basi nikamfungulia geti, akaondoka zake. Ndio.
Kwa hiyo umemfungulia geti akiwa ameenda kanisani. Sasa hizi habari zimesambaa sana mitandaoni kwamba Harmonize bwana amebadili dini. Lengo inaonekana kwamba yuko serious, anataka kumuoa. Na watu wengine wanaona kama vile kuna watu tushawahi kuzungumza nao, tushawahi kufanya nao interview siku kadhaa huko nyuma, na wakadai kwamba kitendo cha mwanaume kubadilisha dini kwa ajili ya mwanamke ni kama udhaifu. Sasa na wewe pia ukiwa mwanaume wa Kiafrika unalizungumziaje hili swala?
Ndio maana yeye mwenyewe alijibu kwamba mapenzi wewe huyajui. Yaani ukiangalia kwa lugha nyingine ama kwa tafsiri nyingine utagundua kwamba sababu kubwa na ya msingi kwa upande wa Harmonize kubadilisha dini ama kwenda kanisani leo ni kwa ajili ya mapenzi. Ndio maana akajibu kwamba mapenzi wewe huyajui. Yaani hilo ndio jibu tosha kwamba mapenzi mimi siyajui. Ina maana ukipata mpenzi na ukipata mali ya mapenzi kwa mpenzi wako sahihi, unafanya chochote anachokwambia ufanye. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na ni jambo la kumwomba Mungu. Usiseme uwezi, wewe sema mimi naomba Mungu hichi kitu kisinitokee.
Kwa hiyo je, kama wewe unaweza ukabadilisha dini kwa ajili ya mwanamke wako kama unampenda kweli kweli?
Mimi kwa hilo nasema kwamba siwezi, naweza kubadilisha dini kwa sababu, ama siwezi kubadilisha dini, ama kikubwa zaidi kwamba tuombe Mungu tusipitie hiyo mitihani, kwa sababu ukisema kupitia hiyo mitihani ya kupata mrembo ama mtu ambaye unaona ni sahihi kwako, na sababu ambayo inaweka nyewe vitu, inafanya nyewe mnakuwa vitu viwili tofauti ni dini, yani moja kwa moja utabadilisha tu dini, sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Mapenzi bwana ni kitu kimoja cha ajabu mno. Kwa hiyo ndio maana hata mwenyewe shetani mwenyewe amekaa kwenye mapenzi na pesa. Ndio.
Hapa bwana tumeona kuna Harmonize akiwa kama celebrity au mtu maarufu hapa Tanzania. Ni kwamba watu wengi sana wanamfuatilia na watu wengi sana wanafahamu mpaka background yake, yani historia yake kwa ufupi. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize bwana ni mtoto wa shehe, babake mzazi ni mwalimu wa madrasa kule Mtwara Chitoholi Mahuta. Hili swala bwana limeleta mzozo kidogo wa hapa na pale kwamba inakuwaje mtoto wa mwalimu wa madrasa, mtoto wa shekhe anabadilisha dini. Unavyohisi wewe, babake atalipokeaje hili swala, ukizingatia kwamba umekuwepo na Harmonize kwa muda mrefu sana na of course babake huaga anakuja kumsalimia anaondoka, ulivyomuona unahisi kwamba kwa habari kama hizi yeye atazipokeaje?
Mimi ninavyofahamu na ninavyomwona yule mzee, kwa haraka haraka yule ni mzee ambaye mwenye hekima. Unajua? Na swala kama hili na yeye sasa yeye mwenyewe atakuwa ashaambiwa ama ameliona katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama kungetokea tafaruku yoyote ningesikia leo katika nyumba hii ya Harmonize. Mpaka dakika hii sijasikia chochote na Harmonize amekuwa anafurahi yake kama anafurahi kama kawaida. Lakini Harmonize ni mtu mzima.
Kwa hiyo ana yale maamuzi yake kama akiwa mtu mzima, na ndio maana sasa hivi amekaa peke yake huko akae na wazazi wake. Kwa hiyo kuna vitu vingine anapewa tu ushauri na wazazi wake, bwana usifanye hivyo, lakini kama unaona ni sahihi basi fanya. Umeona? Kwa hiyo mtu mwenye hekima na anamfahamu mzee wa Harmonize ametulia kimya, anamwangalia kijana wake hatima yake ni nini na nini lengo lake basi.
Bwana, hapo tumekuelewa. Na labda kwa kumalizia malizia tu, labda ishawahi kutokea hapa ukasikia labda ugomvi, mzozo, kwa sababu hawa watu bwana Harmonize amestruggle sana kurudiana na KAJALA. Je, ushawahi kusikia labda ugomvi siku yote ile labda wametibuana humo ndani timbwili la hapa na pale?
Hapana, timbwili hakuna kaka. Timbwili huwezi kusikia humu ndani kwa sababu Harmonize anavyomwendo KAJALA, yeah. Yaani utafikiri KAJALA ni katoto kadogo. Unajua? Yaani kuna muda natamani sana na mimi niingie ndani niwaangalie, niige ufundi wa Harmonize jinsi anavyomwendo KAJALA. Sema ndio hivyo, kazi yangu ni getini. Kwa nakosa nafasi hiyo, lakini jinsi Harmonize anavyomwenda KAJALA huwezi kusikia hicho kitu. Huwezi kabisa kabisa, kwa sababu hapa ndani kuna washing machine. Lakini kuna siku nilimwona Harmonize anamfulia nguo kwa mikono mwenyewe KAJALA. Na KAJALA kakaa na kunywa kahawa asubuhi.
Aise?
Kwa au ni mapenzi, ni mahaba.
Penzi. Mahaba.
Au ni mahaba ni uwe. Ndio.
Hatari sana bwana, kweli ni hatari kweli kweli. Naam mtazamaji, usisahau kusubscribe, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na huyu hapa ndo mlinzi tumekuwa tukipiga naye story. The next time tutazungumza naye tena kama itatokea, kama atakuwa na fursa, atakuwa na nafasi, tutazungumza kuhusiana na issues za Paula kiundani zaidi. Kuwa karibu nasi, akisha una subscribe, like, comment na kushare.